Nimeona hiyo hafla jana ya kutia saini huo mkataba wa the host government agreement ya kuwekeza kwenye bandari. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ile IGA tayari imeingia into effect. Sasa ukweli ni kwamba hiyo IGA ni kama haijabadilishwa vile vipengele ambavyo tumevipigia kelele. Eh, kwa hivyo ule mkataba wa kwanza wa ile IGA ambayo is the mother agreement imeingia tu vile ilivyo, at least kwa uelewa wangu ni kwamba hawajabadilisha hivyo vipengele, manake wangekuwa wamevibadilisha kwa mfano tungejua kwamba wamevibadilisha na wameweka hapo, lakini hiyo tunajua kwamba hawajasema hivyo. Kile wamesema ni kwamba wameenda wakatia sahihi ile host government agreement, kumaanisha kwamba vile vipengele vyote ambavyo vilikuwa kwa ile IGA sasa viko operational na itabidi vichukue effect kuendelea mbele. La kwanza la kunishtua ni kama wanasema wametilia maanani maoni ya wananchi. Maoni ya wananchi wengi kwanza ilikuwa kubadilisha vile vipengele vya ile IGA. Sasa kama hawajavibadilisha wameendelea kwenda kutia sahihi HGA, ni kumaanisha kwamba hayo maoni hayajatekelezwa. So kwamba ukiambiwa kwamba maoni yako nimeyachukuwa nimeyatilia umuhimu na ile IGA haijabadilishwa, ukweli ni kwamba hakuna maoni yako yaliyotiliwa maanani. Hiyo HGA yenyewe hatujaiona, lakini nasikia kwamba kuna mgawanyiko wa faida wa asilimia 60 kwa 40, na kwamba utachukua miaka 30 na utachukua uwekezaji wa dola milioni 250 kwa miaka 5. Sasa dola milioni 250 kwa thuluthi tatu ya bandari yako, kwangu mimi sijui, labda wale ambao wako na zile numbers wanaweza kutuambia. Je, bandari inaingiza shilingi ngapi? Je, eh, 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 ile ile eh, ule uwekezaji utakaofanywa, vile vifaa Tanzania itaachiwa baada ya hiyo miaka 30. Lakini dola milioni 250 ni pesa kidogo sana kwa miaka 5. Acha nikupatie mfano. Ile kampuni mnaijua nyinyi kama Geita Gold Mines inamilikiwa na kampuni inaitwa Afroashanti Gold. Ile kampuni mwaka jana kutoka tu kwa Geita Gold Mines peke yake imetoa dola bilioni 1 na ushei, over $1 billion ya dhahabu walioitoa Geita. Sasa dola milioni 250 ni dola milioni 50 kwa mwaka. Dola milioni 50 ni pesa kidogo sana. Zile kreni zilikuwa zinaambiwa sijui zitawekewa uwekezaji ilikuwa huwa dola milioni 300. Je, dola milioni 50 kila mwaka, uwekezaji huu mdogo wa aina hii wa dola milioni 50 unatarajiwa kubadilisha nini sana wa hii dola milioni 50? Kwa sababu kwangu mimi na uelewa wangu dola milioni 50 katika bandari kila mwaka ni pesa kidogo, tena kwa miaka 5. Alafu baada ya hiyo miaka 5, je, tutapata dola milioni 250 nyingine kwa miaka mingine mitano? Alafu ama itaendelea kuongezeka mpaka ifike hiyo miaka 30 iliyopita? Ama baada ya miaka 5 tutaangalia nyuma tuseme eh, eh, huu uwekezaji haujatosha, ongeza pesa. Je, katika hii asilimia 60 na 40, hiyo pesa inagawanywa vipi? Ama ile 60 ya Tanzania kupata itaenda katika kulipa ule uwekezaji ambao umewekwa? Maanake labda watasema vifaa vyetu tunataka vilipiwe baada ya muda wa uwekezaji, lazima tu recover hela yetu yote. Kwa hivyo labda hesabu ni kwamba kwa miaka 5 hamtapata pesa yoyote, lakini baada ya miaka 5 pesa itakuwa imepatikana. Ukweli ni kwamba kwangu mimi nilidhania utakuwa uwekezaji wa pesa kubwa, na sijui kwa nini serikali imepigania sana hii agreement kwa dola milioni 250, imejipaka matope kwa dola milioni 250. Lakini kwa ufikiri wangu ni kwamba kwa sababu ile IGA imeingia into force, Tanzania italazimika kukubali HGA zingine zote za zile bandari zingine zote zilizobakia, maana mkataba wenyewe unasema lazima muwaruhusu watie sahihi uwekezaji katika bandari zote, na sio bandari tu, pia zile transport corridors. Kumaanisha labda huu ni ule mkataba wa kufungulia njia tu wa dola milioni 250, alafu wao wafuatilie kile ambacho walikuwa nakitaka ambacho ni kuicontrol zile bandari zingine zote. Lakini huu ni ule mmoja ambao wa mambo ambayo tunafaa kuanza kuyatafakari sana. Sasa tulipoanza kujadili haya mambo nili kutumia ile article nilikuwa nimeandika, Maria, kuhusu Nigeria na P&ID, company ilikuwa inaitwa P&ID ambayo iliwekeza Nigeria katika offshore ile not offshore, sorry, upstream oil extraction ya kufanya uwekezaji wa kuchimba mafuta. Leo serikali ya Uingereza jioni hii kupitia mahakama zake imetoa hukumu ya hiyo kesi na wamefutilia mbali ile award ya dola bilioni 11 kwa sababu ilipatikana kwa mazingira ya rushwa.
Ndio, ndio.
Na hii inaonyesha ni kiasi gani ambako hii miradi mingi Afrika imezungukwa na rushwa mpaka sasa inabidi tuende tuanze kuipigania katika mahakama za nchi zingine huko Ulaya. Je, hii ya Dubai siku moja ikatokea kwamba itabidi Watanzania wakaipigania mahali kwengine, mahakama za Dubai zitawapatia hukumu kama ile ambayo Nigeria imepata leo ya hii award ya $11 billion? Haya ni mambo ambayo kwa kina yanafaa yatafakariwe. Na kwangu mimi ni kile ambacho kinanishangaza na serikali nyingi ni je, kama umechukua maoni ya wananchi, cha kwanza ungefanya ni kwenda kubadilisha ile IGA, vile vipengele wananchi wamekwambia ni vibovu, na wao wenyewe wanasema, oh, mlisema mkataba hauna mkomo, sasa tumeweka HGA ndio iko na mkomo, IGA haina. Kumaanisha hata sasa, hata hii miaka 5 ikiisha, ukumbuke IGA inasema you must give them the first right of refusal. Lazima kabla mtu mwingine ajaribu kuwekeza, uhakikishe kwamba anayewekeza kwanza ni wao, uwapatie nafasi ya wao kuweka bidi yao ya kwanza. Usipowapatia hiyo nafasi, umekeuka ile IGA. Na ukweli ni kwamba DP World hatoki leo. Watanzania wajitayarishe kukaa na DP World kwa miaka na miaka. Pili, kama Watanzania wataamua hatumtaki huyu DP World, niwaambie ukweli, ukavunja mkataba wa DP World leo utaulipia, na utaulipia gharama kubwa sana.
Kwa nini?
Kwa hivyo hiyo ni choice ambayo Watanzania inabidi waiamue wao wenyewe.
Kwa nini Nyanche tutalipia sana?
Mtailipia sana kwa sababu mshawapatia kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia kutoka mwanzo, legitimate expectation, tena kwa mara ya pili kupitia hii HGA ya kwamba sasa mmekubaliana kwamba wawekeze pesa zao. Kwa hivyo hata leo Watanzania wakisema, ah, basi mkataba hatuutaki sisi, watarudi wasema haya ni sawa, hamuutaki, basi tulipeni ile hela ambayo sisi tulidhania itatoka, na itakuwa zaidi ya dola milioni 250.
Hiyo nakuhakikishia, maanake wao watakwambia dola milioni 250 ya miaka 5, sisi tulikuwa tukae hapa for 30 years na kwa hiyo 30 years tunatarajia tulikuwa tupate kiwango fulani cha pesa. Sasa wewe piga hesabu uangalie ni pesa gani utawalipa, uongeze na inflation. Kwa hivyo saa hii hii ni ile wazungu wanasema you are in between a rock and a hard place. Hakuna suluhisho rahisi. Hata Watanzania waseme hatutaki mkataba, ni sawa, vunja, lakini utabidi ulipie. Manake mahali kile serikali ya Tanzania imefanya ni imewaweka Watanzania kwa position ambayo saa hii mkaenda mkawaambia haya, huu mkataba hatuutaki, ni mbaya, watakwambia haya sawa, tunaweza kuuvunja, lakini unajua tukiuvunja tutaulipia na ni pesa nyingi, na hizo pesa hatuna. Na huo ni ukweli, kumaanisha serikali imewaweka wananchi katika pahala pagumu sana pa kuamua nini la kufanya la kwenda mbele. Aidha Watanzania wajikubali kwamba watakuwa na DP World kwa miaka mingi na kwa miradi mingi ijayo, ama wauvunje huo mkataba kupitia mbinu zile wanazojua, labda waweke pressure kwa CCM waseme hamupati kura kwa sababu bila huu mkataba kuuvunja, alafu wawaambie ni sawa tutauvunja lakini muulipie. Lakini hapo mahali ambapo pamefika sasa, ukweli ni kwamba what you have as choices ni choices ngumu sana, choices ngumu sana, na serikali imefanya kila jitihada kuensure haitawapatia an easy option out, na the easiest way wamefanya hivyo ni kusign hiyo HGA, because in effect the IGA imeingia katika taking into effect.
Sasa Nyanche, nikuulize, ngoja hapo hapo ulizungumzia hiyo ya kupata kwa mazingira tatanishi kuingia kwa mkataba huu, ikiwemo kusema kwamba CCM imepitisha kinyume na matakwa ya wananchi, bunge labda haikufanya duty zake. Na je, hatuwezi tuka pull the same thing kama walivyofanya, nadhani ilikuwa ni Djibouti au somebody ambao waligoma kulipa?
Unaweza goma kulipa, lakini ukigoma kulipa si watashika ndege zenu?
Wachukue tu bwana.
Ukigoma kulipa hizo ndege mnazonunua zitatua uwanja gani? Zitatua uwanja gani? Maanake ndio Djibouti hajalipa, lakini kwa sababu Djibouti anajua hana asset ambayo utashika asset gani? Kuna nchi hazilipi. Kwa mfano mimi niko na award leo ya dola milioni 14 ambayo hata sijalipwa pesa ambazo nilifanya kama wakili kwa hiyo kesi, na South Sudan amekataa kuilipa na hana asset ambayo utaenda kuishika, hana asset ambayo utaenda kuishika. Kwa hivyo Tanzania iko na asset nyingi sana ambazo zitaenda. Na pili, Tanzania inataka kuunda taswira nzuri katika ulimwengu wa kimataifa leo. Hawawezi kosa kulipa. Watakosaje kulipa? Kose kulipa, ukose kupewa pesa na IMF kesho ama World Bank, utazilipa tu. Especially ukiwa unapenda kukopa, hizo pesa utazilipa, utake usitake utazilipa. Sasa kwangu mimi kile ambacho nadhania ni nchi nyingi za Afrika zianze kujifunza kuandika sheria nzuri, na sheria nzuri ni sheria za katiba. Takupa mfano, nchi ambayo nimeenda shule Uswizi, huwezi kujenga hata bridge bila kuwauliza wananchi waipigie kura. Inaitwa participatory democracy. Ile Lake Geneva, kwa wale wameenda pale Geneva, kulikuwa kunafaa kuundwe bridge ya kuvuka ile Lake Geneva kwenda upande ule mwingine. Wananchi wakakataa kwa sababu wanasema ina distract the view of Lake Geneva, hawatafurahia wakiwa wamekaa Lake Geneva wakiitizama. Sasa nchi kama Uswizi, mkataba kama huu hauendi popote bila wananchi kuuamulia.
Na kwangu mimi naona katika nchi zetu za demokrasia zinazokuwa, njia moja ya kupinga mambo kama haya ni kuweka a system of participatory democracy, kwa sababu kuchukua maoni is just kuchukua maoni. Na Kenya iko na hii system ya public opinion. La, hupitishi sheria yote Kenya leo bila public opinion, lakini it's just public opinion. Ukitaka utaenda mbele ya bunge uongee, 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 uongee na yakishindikana basi ndio hivyo, bunge itapitisha vile inavyotaka. Kwa hivyo kwangu mimi kutoa maoni haitoshi. Kuna mambo, kuna maswala ambayo wananchi wanatakiwa wayapigie kelele, haswa maswala ambayo yanahusu future yao, yanayohusu mapato yao, yanayohusu kodi zao. Hili ni swala ambalo wananchi wanafaa waliparticipate directly, na sio Tanzania yenye shida hii pekee yake. Marekani ina shida kubwa ya hii idea of participatory democracy. Leo Marekani haina investments nyingi na inafanya investments za kipuzi kwa sababu tumeacha what we call foreign powers, powers za kuingia katika mikataba tumeziwachia serikali kuu, na hiyo serikali kuu ina ukiipigia kura tayari umeshaipatia uwezo wa kuingia katika mikataba wa aina yoyote, na basi utaenda na mikataba kama hii, maanake maoni yako hayana, wao ni wasikize maoni yako tu, kwamba kuimplement sio lazima kwao, bora wamekupatia sikio, hivyo itaishia hapo. Na hii ndio moja ya shida ambazo tunazoziona leo. Pili, international law imeundwa katika idea ya kitu kinaitwa consent. Sasa sijui nitaitafsiriaje hii, lakini Maria utanisaidia. Lakini the rule is non-consent is the rule, consent is the exception. Ya kwamba
Yani kutokubaliwa au kutokubaliwa au kubalika ndio kitu cha kawaida, alafu kukubalika ndio kawaida.
Ndio kawaida.
Kukubalika ndio sio kawaida.
Sasa
Ehe.
Sasa leo Mtanzania international relations huwezi kwenda mahakama yoyote kuupinga huu mkataba nje ya Tanzania, huwezi. Ingekuwa kuna uwezo Watanzania wangefanya hivyo, lakini ulipopiga kura umempatia mamlaka yule uliyempigia kuingia katika mikataba yoyote ya aina yoyote. Na hii ndio muhimu watu waanze kujifunza jinsi gani ya kuandika sheria zao kwenda mbele. Maana tumelipigia kelele swala hili, alafu limeishia wapi? Limeishia kupita hivyo hivyo. Asikudanganye mtu leo kwamba ile IGA haiko in force. Kama HGA imetiwa sahihi, IGA iko in force. Kama wameiamend ile IGA vile vipengele tulivyowaambia watuonyeshe.
Haikutakiwa kurudi mahakamani, bungeni, sorry, for ratification.
Kwa sababu ni Tanzania inafaa kujiamulia yenyewe, haibadiliki. So nitakupatia vifungu viwili. Moja, ile tunaita Vienna Convention on Law of Treaties. Ukisoma kifungu cha 27 kinasema huwezi kutumia sheria zako za ndani ya nchi yako kupinga mkataba wa kimataifa. Sasa kwa mfano, hata kama huu mkataba haukupitishwa vizuri Tanzania, ukishachukua effect at an international level, hivyo vyote vya Tanzania vilivyofanyika vinakuwa moot at an international level, havina maana. Kwa hivyo hata leo mahakama ya Tanzania ikasema, oh, mkataba hukuingiwa vizuri, that assumption loses value because it has taken an international treaty format. Kwa hivyo hata mahakama ya Tanzania leo haiwezi kubadilisha the international obligations za huo mkataba.
Hatari sana.
Ukisoma Article 3 ambayo tunaita in international law customary international law of the attribution of states of responsibility, Article 3 inasema hivyo hivyo, hata kama sheria yako ya ndani inasema nini, huwezi kutumia sheria yako ya ndani kuvunja mkataba wa kimataifa. Kwa hivyo hata kama ule mkataba umefeli katika kupitia sheria za Tanzania, at an international level, huo mkataba umeingia katika effect Na hakuna njia ya kuubadilisha. Sasa hapo ndio inakuwa shida kubwa kwa nchi nyingi, na examples are replete, nimewaelezea mara nyingi ya jinsi hizi ambavyo vinafanyika. Kwa hivyo leo hapo ndio Tanzania inakaa. Kwa hivyo hata nimesikiza wale wanasema, oh, tu huu mkataba tupiganie tu, ni sawa. Sovereign right, so the sovereignty rests with the people of Tanzania, lakini ukiutoa tu mkataba utaulipia pesa. Je, Watanzania wako tayari kuulipia? Kama wako tayari, basi hili sio swala gumu, wachukue hiyo hatua, waseme waweke pressure vile wanavyotaka kwa serikali yao, waukatae, alafu waulipie, maana si kodi ni za Watanzania.